Wewe Rukaya kipini. Haya vipi wangu wangu winja winja kuja kwenye majumba ya watu mapema mapema hii, wakati mwenzenu mimi nipo na bonda saba zangu najibondelea.
Hivi baba, ndio umeoa? Yaani mimi nilijua baada ya kuachana na mkeo kumpa zile talaka tatu, sisi wengine tutapata nafasi hata kuolewa. Umeenda kuoa tena mwanamke mwingine. Huyo mwanamke sasa Narabuku. Sisi tuna afadhali. Mwanamke ana mbele wala nyuma. Hivi ndo kitu gani kile jamani?
We koma wewe, we koma tena, ukome ukomae kidogo kidogo, utafute bwana uzae. Hii kwani mimi na wewe ni wapenzi au tumeshazungumzaga masuala ya kuoana au
Mimi na Yesu wapenzi.
wapenzi? Wapenzio kwio wapenzio huu wichi, mimi na wewe tumeshakaga wapi tukazungumzia masuala ya mapenzi? Mimi na wewe ni wapenzi watumiaji, yani nipe nikupe.
Wewe baba kumbe chizi eh? Narabuku kumbe ya zonto eh? Yaani unajitoa akili. Sasa sikiza nikwambie. Huyo si mke mkubwa, sisi ni wake wadogo. Yaani huyo mke wako atajuta kwa nini aliolewa na wewe. Narabuku tutamchezea kidako mtikisa, atajua ajui. Wewe usijitenda azimu wewe. Sasa ngoja sisi tukuonyeshe.
Ha! Unataka kumchezea mke wangu kidako mtikisa? Mimi mwenyewe nitakutikisa tikisa kweli. Cheza na mimi lakini usicheze na mke wangu. Nitakudunda, nitakukinda, nitakuponda, nitakukanyaga, nitakusahau kama tushakuaga, kufanyaga fanyaga namna gani, kama tushafanyaga mambo ya mipinduko. Jichanganye.
Ah. Kumbe bado anaita wenda azimu wako. Sasa ngoja mimi nenda kumfuata huko huko mwanamke wako.
We. Jichanganye, we Rukaya wewe. Jichanganye. Na kubonde ili kitu sasa, na kubonde ile mbali mwendo wazimu wewe. Jichanganye uone. Jichanganye, nenda kwa mke wangu uone. Watakusahau kwenu.
Yaani wewe unajifanya umevurugwa wakati mimi nimevurugwa zaidi yako. Mpaka nimefika hapa, basi ujue ni yani nishakubaliana na chochote. Sura nao vizuri Narabuku. Sasa nakwambiaje? Niletee wagewage wako na mimi nikuletee wa kwangu. Hapa nataka nifanye shengesha mpaka utajua ujui. Namuita mkeo na ninakuhesabia 1, 3.
Mbili.
Mkeo.
Yaani kama unajikuta zonto, unajikuta chizi, mwenyewe chizi kama chizi hivyo hivyo mwendo wazimu wewe. Jichanganye. Na kufumua sasa hivi kizazi japo sio kwa uchungu. Mwendo wazimu wewe.
Yaani nakwambiaje? Hayo maneno unaongea yanaingilia huku, yanatokea huku. Yaani leo hapa nakuona kama mtu wa kawaida tu. Nakwambiaje? Mke wako atajua kama mimi niko hapa. Wewe si chizi wewe. Wewe si chizi bei. Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi wangu. Mke wangu.
Chizi huyu anataka kumletea wage wage, atakuletea zesheni wakati mwenzake ndio kwanza niko zako kwenye saba na zibonde ile mbali na jiko langu jipya, alafu hata mama kijinga ungesimama ungeona. Mwendo wazimu wewe. Ah! Mimi na mke mwingine nachoka mimi mwenzenu mtoto mama Zuhura. Ah!
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale.
Ii. Kwenye vipi? Nyie kina nani?
Bado hujasema. Yaani mpaka useme.
Hivi hamjui kama mimi ni mke wa Bei?
Mke mwenzangu, mimi nilikuwa nakwambia bwana mwanamke Narabuku yuko hivi na hivi, nadhani leo umejishuhudia mwenyewe. Na uzuri yeye mwenyewe kakiri. Ndio huyu hapa.
Shogangu, afadhali yetu hata sisi. Tena mke chenyewe ndio hichi hapa. Sikichefuchefu hichi jamani, hivi Narabuku ameona nini kwa huyu binti?
Mke mwenzangu, yani hujui tu vile ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Yaani ule tungo tungo mwenye midevu kama nywele za chizi yule, Jinsi nilivyomgharamikia, chochote anachokitaka yule baba mimi nampa. Yaani leo hii Narabuku anakuja kuniolea mimi mwanamke kama huyu. Yaani nyuma hayupo, mbele hayupo. Yaani hata hajulikaniki. Jamani, hivi si bora hata sisi kidogo alhamdulillah.
Hebu nisikilizeni nyewe vidampa. Tena mnisikilize kwa makini. Jueni vizuri, afu njooni kwa password. Afu hizo password zenu msizisahau. Sawa? Sawa wewe? Wewe. Mimi ndo mke wa Rari na ndo nishaingia sasa kwa mume. Tena na wewe unisikie vizuri. Unairopoka ropoka maneno, unisikilize. Iko hivi, nimeshaolewa na nina nyota. Mume ni naye na ninatamba naye. Kama mnajiweza, nitoeni mwingie.
Sasa nikwambie msichana, unavyotaka na sisi tunataka. Alafu unazungumzia nyota. Utajuaje kama ule baba kakuweka ndani na makusudi yake maalum? Hivyo unamjua yule wewe? Sio bure. Au unasemaje shoga yangu?
Ndio, ndio hivyo.
Yaani hiyo ligi hiyo mnataka kuanzisha hiyo. Mimi nishajiandaa. Yaani kama jezi nishanunua. Alafu mume wangu ndo refa. Sasa basi, siogopi, mtakavyotaka nataka.
Mungu wangu. Mke mwenzangu, unakiona kikitoto? Yaani unaona kinavyotujibisha hapa?
Wewe naye koma wewe. Kila siku mke mwenzangu, mke mwenzangu, nani mke mwenzako?
We naye, yaani mpaka leo bado hatujakubaliana na ukweli. Sasa nikwambie Sakina, mimi na wewe tumeshia utamu huo. Kwa hiyo wewe ni mke mwenzangu tu, taka usitake upo, mtizame kwanza.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala.
Wewe. Hivi una akili kweli wewe? Haya, umeanza lini kunipita mbio mbio hivi haraka haraka kama magari Hope Safari? Shida nini? Ina maana hujaniona hapa au? Mbona dharau wewe?
Kibonge Mayele, naomba uniache hapa nilipo, nimevurugwa.
Haya mtoto mdogo wewe unavurugwa na nini? Maisha yanakutekenya wapi mpaka uvurugwe? Nini shida?
Nisikilize, nimekutana na wasichana hapo wawili. Waamini chambo, waamini nawa. Yaani hapa unavyoniona, sijui hata nafanyaje.
Wasichana walokuchamba unawajua?
Si wajui.
Sasa wewe unaogopa nini? Umeolewa na bei, mumeo ni bei. Yaani ukisikia bei unazungumzia hii. Yaani maana kwamba hata akikubaka raia yoyote, akikukaba, akikusuta, akikufanya chochote, ukienda kwa bei, swala limeisha. Kamwambie mmeo kila kitu kilichotokea.
Ah. Kumbe ndio maana anasema tusifunge mlango.
Wewe kwa kumbe hata mlango mfungi.
Wewe tena umbea tu. Nyo, hebu niache mimi niondoke.
Ila bei, haya mwambie bei kila kitu kinaisha. Jamani huyu bei mbaya mpaka milango. Kwa kila kitu ile watu kilamiwa fresh. Mwambie bei. Buku. Haya.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Mke wangu mimi huyo. Nakupigia jisongi. Mashavu yameanza kunona. Kitambi ndo hiki sasa, ona bei na nenepa na nenepa. Nami nimempata Chioma. Ulijidanganya ukajona mpana, maedhi hapana, mimi nasema badia over over dia over kidia. Nampa message sendi mke wangu popote alipo, mbwa kama mbwa wengine. Haya mke wangu, vipi, mbona umekuja magengeni umenuna? Ufurahii maji songi yangu, songi la Mbosso Khan mshedede, kulikoni?
Yaani nimekutana na wasichana huko, wamenichamba, wameninawa hapa nilipo sina hata hamu.
Ni kenge gani huyo wa madawati? Kenge gani huyo wa Pink Orange ambaye kakuletea zeshen, kukuletea shida mwanamke wa NarabukuBey?
Mimi hata siwajui.
Ni nani wanapata ujasiri kumshika mwanamke wa NarabukuBey, kumletea session, hawajakubiza mke wangu? Da, imeniuma. Vipi? Watakuwa wamekutajia majina?
Yaani ninavyokuambia siwajui. Na mimi nahisi wale ni wanawake zako wewe hayo. Maana wana ujasiri kabisa, wameniita njoo, wameniweka kati huku kaka mtu huku kaka mtu. Wameninawa, wameninawa.
Wanawake zangu mimi? Sio kweli. Mwanamke wangu mimi ni wewe. Toto zuri, toto litanga tanga, toto linang'alang'ala, toto la kishombe shombe, toto la kizigua. Yaani unaambiwa pa mapenzi kidogo, uchawi kidogo, basi Narabuku nachoka mimi. Wewe ndo mwanamke wangu. Wale ni wendo wazimu kama wendo wazimu wengine, wale ni vidampa. Watakuwa wanakuonea wivu, pisi kali, mtoto mzuri, kuwa na mimi mwanaume. Bonge la bwana NarabukuBey, toto la mama Zula.
Mume wangu unasema ni ya kweli hayo?
Mke wangu, nakwambiaje? Hao wanawake hao huwa wananitaka na wasemaji.
Ndio maana kumbe na kwamba wamenitishia, wameniweka roho juu kama nakula tambi.
Hey, mke wangu, yani huwa wananitaka afu mwisho wa siku mimi nawakatalia mbali, naambia don't touch me, don't touch me again, kwa sababu wale sio azi yangu. Vitu vyangu ni hivi hapa, napenda watoto jeupe, watoto meupe meupe mimi ndo napenda, ndio vitu vyangu nafagilia. Weusi sitaki, huwa napendaga rangi za chokoleti.
Sasa yani nitapambana nao. Kumbe ndo mambo yao hayo. Wanaunda kamati huko. Sasa mimi nipo.
Usinune basi. Usinune bwana. Toto langu zuri hilo, toto la kitanga tanga. Watu wa Tanga wote mimi shemeji yao.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa.
Toto. Unajua katika siku zote za maisha yako leo ndio siku pekee ya bahati na hutajutia kukutana na mimi. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mtendaji, nimepokea mshahara nikasema nikikutana na mwanamke kama wewe ni utupe. Najua wewe ni mwanamke expensive sana. Wewe ni mwanamke wa thamani sana. Bila hela watu hawapati. Sema unataka shilingi ngapi nipate mzigo leo?
Yaani mtendaji, kama umepokea mshahara leo, yaani mimi mtumiaji wa mshahara nipo hapa, naomba shilingi 60,000.
Yaani nilikuwa najua wewe mwanamke wa gharama sana. Kiukweli nimezoea kutoa 300,000 400,000 kwa usiku mmoja. Wewe 60,000.
Ha? Yaani 60,000 sio kwa ajili ya kazi, ni bakshishi tu.
Usiongee sana. Nakupa hela kwa ajili ya mazungumzo tu. Halafu baadaye tutazungumza vizuri kuhusiana na ajira. Maana itakuwa ni ajira. Shika. Hizo ni kwa ajili ya mazungumzo. Hii ni ukikutana na mimi unaniheshimu. Hii ukimuona Narabuku mtukane.
Oh?
Hii hiyo mabwana zako wote nunua vocha, waambie umepata mtendaji.
Ase.
Hii itakuwa ni ya bodaboda, najua kutoka kwako mpaka kwangu ni 2000, chukua 10,000. Na hii ni kwa ajili ya kuwa unaniita tu mtendaji, mtendaji, nita kidogo.
Mtendaji. Vipi tena?
Na mambo tu. Nani hali ya hewa? Endelea, nita kidogo.
Au sauti imekushtua kidogo.
Endelea kidogo.
Mtendaji. I love you. Mtendaji. Vipi baba?
Miwasho. Pia pesa umepata?
Miwasho.
Baadaye tuonane.
Ah, sawa.
Mtendaji naye mtu. Baadaye hakikisha umekuja. Sikia. Choo. Mpaka kuonesha kwamba mtendaji niko vizuri. Kama sahihi. Wewe ni mtu mzima, kafanya mazoezi. Fanya mazoezi.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala.
Mke wangu mimi huyo beautiful yonyie. Mke wangu, mbona umekuja hivi yani? Kwa sababu mimi NarabukuBey nilikuwa naandaa tamasha.
Namna ya kukutambulisha kwenye magenge haya kama tamasha la Simba. Yaani Simba Day huwa na tamasha lao, na mimi nikataka hapa magengeni nifanye hivyo, nikutambulishe na iwe kama ifuatavyo. Anayekuja ni mwanamke wa NarabukuBey. Simameni mpige makofi watu. Wa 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 wa. Unakuja mke wangu na kutambulisha, wanakudisiplinisha kwa sababu wewe hapa ukiwepo ni kama mimi. Sasa mke wangu, mbona umekuja kwa staili hiyo?
Mimi si ndo mkeo? Sasa wewe nisikilize. Mimi leo nimekuja nimekufuata wewe, ila andaa hilo tamasha. Lifanye nitambulishe kwa magenge yote haya nijue. Yaani watangazie wote wajue kwamba mimi ndio mke wa Bei.
Basi sawa, nimekuelewa mamtu, mampenzi, mama la mama, mama mjengo. Haya, ulikuwa unaenda wapi mpaka kwa kukutana na hao visokolokunyo vidampa wakakuletea zeshen?
Asa mume wangu, nafikiri kwa akili yako mimi naenda wapi? Mimi nimekuja kwako nikufuate twende nyumbani, nimepika chakula kinapoa.
Sasa mke wangu, nataka kujua tukifika huko nyumbani nitakula ndio nile au nile ndio nitakula?
Yaani vyote. Utakula ndo ule, ule ndo utakula. Yaani utachagua wewe.
Gengeni huku mke wangu kanifata tukale na kaniambia nikifika niache niwaambie wajue nitachagua. Niache niwaambie. Kaniambia kwamba nikifika nyumbani nitachagua mimi mwenyewe nile ndo nitakula au nitakula ndo nile. Mke wangu mimi huyo.
Unaongea kwa sauti kubwa.
Sasa mimi si bei. Lazima niwatangazie. Wajue kuwa napendwa na wao hawajui.
Na
Sawa mke wangu, sasa nipe dakika 3, kuna jambo la msingi naenda kulirekebisha kwa videoboy.com. Kwa hiyo tulia hapa hapa niende mke wangu.
usichelewe.
Sichelewi, naenda kumuona na mama JJ. Tukapiga stori mbili tatu, nasikia kajifungua na kuja.
Sawa.
Sasa mke wangu hapa naondoka, watu wakija waambie kwamba hivi tumefunga, tunataka kwenda kutafuta watoto. Tumeona mke wangu?
Nimekuelewa.
Nipe 2 minutes or 3 minutes. Nakuja. Sawa mke wangu?
Sawa.
Na uwape neno visokorokwinyo wanaojua leo kesho Narabuku na acha mke narudi kwenye ubachara. Na mimi nawaambiaje hapa ni 25, 26, 27 mpaka 30 na dunda naye na dunda zaidi ya 30 na dunda mpaka pale Mungu atakaposema over. Mke wangu wape neno hao. Sisi hao bado mjasema na mtasema kuba babaki. Mke wangu nisubirie.
Usichelewe.
Sichelewi mama la mama. Mnaona unavyopendwa? Napendwa na hamjui. Kidia ulipo mke wangu. Kwanza sio mke wangu kenge, wewe zilipendwa. Wewe ni mbwa kama mbwa wengine.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala. Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe, ili genge ni balaa, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production baba.